Sasa Uislamu wanapata uchoyo wa kumtangaza Mtume, wanasikia hata aibu kusema sallallahu alaihi wasallam, wanasikia aibu. Mtazama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo moja kwa moja yule mwanamke anasikia sheria ya mume wake kiinje, lakini roho yake ingali kule kwa baba alikuwa anasali, kwa baba alikuwa anafunga, kwa baba alikuwa mcha Mungu. Anasema ndiyo mume wangu nasikia. Sasa anamwambia kwamba fa arada an yusafiri bitijara, akapenda yule alikuwa ni komersa mchuuzi, wataraka hubza fi baitihi, akaacha kipande chake cha mkate ndani. Mashekhe, sikia, kipande cha mkate anamletea mke wake sheria, anamwambia kwamba walau kana abi la mundu mautihi matajai fala tuwatihu bihada, japo kaponi baba yangu aliyekufa kwa sababu ya njaa akafufuka, usipime kumpatia mkate wangu. Baba yako anakufa na baba, baba unameacha na nani? Baba, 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 lakini anafufuka tena, unasema japo akakuja kuomba njaa, umpe chakula zote, usimpe mkate wangu. Sallallahu alaihi wasallam. Maana yule mjamaa alikuwa anapenda mkate wa Uislamu. Tekeleza hii hadithi vizuri, utajijua leo wewe mwanamke mwenye ukataa kufanya maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutoa vile Mungu alikupa bure. Wewe ni jeratu mwenyewe, vyote ni Allah. Na wewe mwanaume mwenye kukataa, sallallahu alaihi wasallam. Uislamu, Mwenyezi Mungu alitupa vyote sisi, lakini sisi ni watengezaji tu wa gari, tajiri ni Allah. Leo hii ndio tutajua wanani wako ndani ya dini, na leo hii ndio tutajua wanani kufuata dini, na leo hii ndio tutajua wanani wenye kusikia dini, kwa sababu ya aya moja inasema kwa wale ambao wanakuja nyuma, lalladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatu firdausi nuzula. Hii ndio aya ambayo tunazungumza hapo moja kwa moja. Falamma arada yusafiri bitijara wa taraka huza fi baiti faqalu laha walau kana abi la mundu mauti matajani fala tuatihu khubzi hadha, japo anakuja usimpe mkate wangu huu. Wakati sisi tunaongea na wake zetu, mjue ya kwamba ni kinywa chetu sisi iko kunako sikio la mke wetu, na mke wako sikio lake liko pembeni ya kinywa chako, ni watu wawili. Jueni pale penye panaishia pumzi yako, ala iko pale. Sasa sikia matokeo, sikia matokeo. Wewe unasema kama yule mjamaa mimi simpendaje, ala anajua. Usimchukie mtu bure, huenda siku nyingine kawa rafiki yako, na usimpende mtu zaidi, siku nyingine akakuwa adui wako. Mpende kwa kiasi na mchukie kwa kiasi. Sio Rasulullah. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbe anasikia maagizo yenyewe inafungiwa kunako ukuta. Wa mama yangu nyinyi ndio wenyewe wa hadithi hii, na wanaume ndio wale wenyewe wanasema kama walikuwa ni wachoyo, lakini kwenu nyinyi wa mama sikilizeni ile ambayo mlikuja nayo kwa wazazi wenu, msiache sababu ya amri ya waume zenu. Mumuogope Allah, usimuogope mume wako, umtii Mungu. Anasema umtii mume wako kwa kila amri, maamrisho ya Allah, maamrisho ya shetani kataa, akupeleke kuzina, wewe ukaniti yake mwanamke fulani unitongozee, acha, au akupeleke kwa madawa, twende tukafunge kichwa, kataa, useme ya kwamba hata nifunga kichwa ni Allah. Sio Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uislamu hapo sasa Mwenyezi Mungu faabtalahu lahu maraatihi thumma anzala alayhi malaka thumma anzala alayhi malaka. Mwenyezi Mungu anamletea jaribu mwanamke yule. Majaribu ya kwanza, Mwenyezi Mungu anashusha viumbe vitatu. Viumbe vitatu wanakuja malaika kwako na kwangu, wanaficha mbao zao, lakini wanakuja kama na mili tunayo. Malaika akija kwangu hautamwona na libao shekhe. Malaika akakuja kwako anapenda kulala, akuombe maji, anaficha mbao, anakuja kwako shekhe, nisaidie pasi kulala, nipe maji ya kunywa nini. Vile viumbe vinashuka baada ya mume wake kufunga safari, ende kwa biashara yake kwa Dar, atoke hapa aingie mji wa Kolwezi, atoke hapa aingie Fungurume. Punde kidogo Mwenyezi Mungu analeta wageni, wanamwambia mwanamke, nasaluka lillahi azza wa jalla anta sadaka bihuza, sisi tunakuomba kwa sababu ya Mwenyezi Mungu mtukufu utupatie sadaka ya mkate wa Allah uliokuwa ndani ya nyumba yako. Waliongea swala Rasulullah, waliongea wawili, mke na mume, hakukuwa mwingine yoyote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ueleza wazee wangu, kadiri mnaniangalia ndio kadiri hatutakemua siku ya Kiyama, hakutakuwa kitu litapiga hivi, utakuwa na korona tu kuangalia namna gani hajarizika kwa kwenda peponi ama kwenda motoni. Hapo mwanamke anafikiria, anasema ya kwamba hadha min Allah au min shaitani, Hawa waliniambia nasaluka lillahi, tunakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Au ni watu wa Mungu ama ni shetani anataka kuingilia katikati ya mimi na maagizo ya mume wangu? Kisha wanasema hivi, wa ila sababu mautina ilaiki, kufa kwetu tuko na njaa muda wa siku 3, thalathatu ayam, wa ila sababu mautina ilaiki, tuko na njaa muda wa siku 3, na kama ukutupa chakula tutakufa leo hapa na njaa. Mauti yetu, madhambi yetu, uwezo wetu wote na umri wetu wote juu ya kichwa chako. Mwanamke unaonaje? Mwanamke akaona ya kwamba hao wananitwika mzigo, wanasema ya kwamba kufa kwao sababu ya mkate. Lala, fadakhala fi baitiha fataka khubza kitwatain fatasadaka bi kitwatil ula wataraka al-akhir. Mwanamke anasema siwezi kukataa kuwapatia watu, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu, mume wangu ni mtu wa Mwenyezi Mungu, wageni ni wa Mwenyezi Mungu na mkate ni wa Allah. Akaingia nyumbani kwake, akatosha mkate huyo, akakata vipande viwili, akasema kimoja nitapewa talaka, mume wangu anifukuze, anitoshe kwa sababu ya uchoyo wake, lakini mimi nitawapatia wageni wa Mwenyezi Mungu. Anatosha kile kipande cha kwanza, anawapatia wale wageni wa Allah. Baada ya kuwapatia, fadakhala fi baitiha, anaingia ndani ya nyumba yake ili achukue maji awaletee wakunywe. Kutoka barazani hakukuta tena mtu hata mmoja. Tumsalimu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kutoka barazani hakukuta mtu hata mmoja. Anaangalia wageni wako wapi, hawaone. Kumbe wanaotambawa wanapanda mbinguni. Anatoka moja kwa moja, mguu moja mbili, anafika barabarani, anaanza kuita ya dhaifi, ya dhaifi, ya dhaifu la, dhaifu la, ewe wageni wa Mwenyezi Mungu, wageni wa Mwenyezi Mungu, mpo wapi wageni wa Mwenyezi Mungu? Hakupata majibu. Aliporudia nyumbani akashukuru Mwenyezi Mungu, akasema ya kwamba basi huenda hii ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ingelikuwa kama ni watu ningeona hata nyau zao, au ningeona watu wanaambia wageni wako niko na wanapita huko, alishinda kuona. Kwa hiyo mume wake huko tusisahau, anaendelea na safari kwenda kufanya biashara yake. Waislamu, haya tunazungumza nasema kwamba innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatu firdausi nuzula, yule ambaye mwenye kufanya matendo mema bila shaka akatoa sadaka akamcha Mwenyezi Mungu ataingia kunako pepo. Mungu anaandalia manabii na mitume. Mama zangu, ndio maana niliongea kisa hiki kinategemea wamama. Wanawake wengi si wachoyo. Kama ukisikia mwanamke ni mchoyo, unamuonea bure, unamzingizia bure, unamdharau bure, ushushe heshima zake. Mchoyo ni mwanaume. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.